Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Wa ba'du, sikusimama hapa kutoa mawaidha wala kuongea maneno mengi kwa sababu kwa muda wa takriban miaka 9 hivi nilikuwa niko kwenye mazingira tofauti na mazingira yenu, na mazingira huwa yanaathiri. Naogopea nisije nikasema sana nikatumia lugha za kijela mkaanza kucheka msikitini. Naweza nikaja nikasema sivyo. Kule tulikuwa na terminology zetu, istilahati zetu mbalimbali tunatumia. Sasa bado zimo kichwani, kwa hiyo sitaki niseme sana nikaja nikachekesha watu msikitini. Lakini hapa nimesimama mbele yenu, nataka niseme mambo mawili. La kwanza, nimesimama mbele yenu kuwasalimia, na nitawasalimia kwa salamu ya Kiislamu, salamu ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la pili ambalo nitazungumza mbele yenu ni shukurani. Ninawashukuru. Ninawashukuru kama ni ndugu zangu katika dini. Kuna ndugu wa udugu wa nasabu, lakini kuna ndugu wa udugu wa kiimani. Na kama tunavyofahamu, udugu wa imani ni mkubwa zaidi kuliko udugu wa nasabu. Mnaelewa hivyo? Udugu wa imani ni mkubwa zaidi mbele ya Allah kuliko udugu wa nasabu. Udugu wa nasabu hauna maana yoyote mkipishana imani. Allah ametupigia mfano wa watu makafiri sana duniani, akawaweka wake wa mitume Nuh na Lut, wake zao. Na katika mahala pengine akatupigia mfano wa mtoto wa huyu Nuh, walipopishana imani na babake, ile nasabu haikufanya kazi. Kwa hiyo baba kaenda kulia na mtoto kaenda kushoto. Kwa hiyo sisi tuna udugu wa kiimani ndio umetufungamanisha, mzito kuliko udugu wa nasabu. Ninawashukuru kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake, sisi tuliokuweko ndani na nyinyi mliokuweko nje tulikuwa tuna share maumivu. Nadhani nitakuwa nimepatia nikisema hivyo, eh? Tulikuwa tuna huzuni pamoja. Sisi ndani tunahuzunika, lakini na nyinyi nje mlikuwa mnahuzunika. Huzuni yetu tuliokuweko ndani mlikuwa mnaibeba. Kwa hiyo kwa muda wote tulikuwa hatuko katika utulivu kwa kweli. Waliotoa adhabu kama ni adhabu hawakupatia, wamekosea. Allah anajua mwenyewe vya kuwalipa. Anaweza akawanyoosha duniani wakafanya vyema, kama hawakufanya hivyo mwenyewe atajua vya kwenda kuwalipa siku ya hisabu na malipo. Kwa sababu kuwa kiongozi ni kama kuwa kiongozi wa nyumba, kuwa kiongozi wa nchi au jamii pana ni mfano ule ule wa kuwa kiongozi wa nyumba au wa familia. Tunapata watoto majumbani mwetu wanakuwa na bad behavior, wana misbehave sometimes, yani wanafanya makosa nje ya maadili. Lakini mtoto wako unampenda, na katika jumla ya jukumu la mlezi ni kumlea huyu mtoto, amfundishe kama tulivyotolewa hutuba hapa, akhlaqi na maadili mema, tabia nzuri. Sasa mtoto wako akikosea, akitoka nje ya akhlaqi, Nje ya maadili mema, nje ya tabia, mzee hukasirika, humuonyesha kutokuridhishwa kwake na yale anayoyafanya huyu mtoto. Anaweza kumuonya kwa maneno, akatumia ishara. Wakati mwingine unamgomba mtoto kwa ishara tu, ukimtizama jicho anajua la, hapa nishamkera mzee hapa. Watoto wa siku hizi wanasema dingi sasa kakasirika. Sasa mwenyewe hujirekebisha kwa kumtazama tu, yani ishara tu, wakati mwingine inalea. Lakini haimkiniki kwa baba au mama mtoto wake kadokoa nyama jikoni au kachukua buku ndani, sio buku la shule, pesa si mnaita buku 1000. Haiwezekani mtoto kachukua buku, sikwambieni mimi nina maneno mabaya ya kijela. Kachukua 1000, ukachukua panga ukamkata mikono, na wewe ndo baba. Hii kweli ni hukumu sawa sawa? Itakuwa umetoa adabu kwa mtoto, lakini adabu haifanani na kosa alilofanya. Inakuwa kama huyu mtoto wako humpendi. Sasa na kiongozi anayeongoza jamii pana, watu hatufanani, tuna tabia tofauti. Kweli mtu anaweza akafanya makosa, akafanya bad behavior, lakini usimpe adabu ambayo haimjengi, adabu ambayo hailingani na kosa lake. Mnanifahamu vizuri lakini nikisema hivyo. Sasa Allah awasamehe waliofanya hivyo, na mimi nasema mimi nimewasamehe walionifanyia hivi, mimi mwenyewe. Atakayesema sikusamehe ni haki yake. Sipo ruhusa ya mtu kulipiza kisasi, lakini kisasi kinafuata sheria. Mimi nimewasamehe. Najua tu hawaelewi wanalolifanya. Kama Mtume alivyoambiwa, alivyopigwa mawe kule Taif, walimjia malaika wanaohusiana na majabali, miamba, wanaohusiana na mvua, wanaohusiana na kila kitu. Tunataka idhini yako tu, tumeambiwa tusikilize kwanza idhini yako, tuwafanye nini hawa watu? Akasema hapana, wasiadhibiwe. Nategemea kutoka kwenye migongo ya hawa watatokea watakaokuja kuipigania hii dini. Yaani wangeangamizwa wote wale, basi kile alichokitegemea kisingepatikana. Lakini kaadhibiwa na watu, halafu akawasamehe. Sasa mimi na nyinyi nathamini sana juhudi yenu ya hali na mali, na kwa niaba ya wenzangu tunasema asanteni sana, tunawashukuru. Ijapokuwa mlikuwa mnatekeleza wajibu wenu, lakini na sisi pia ni haki yetu au haki yenu kwetu tulipe shukurani. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayekufanyieni mema basi mlipeni, mrejesheeni wema. Lakini mimi binafsi uwezo wa kulipa mlichonifanyia sina. Lakini Mtume akasema cha pili yake, kama hamkuwa na uwezo, hamkukipata cha kuwalipa waliokufanyieni wema, basi waombeeni kwa Allah kheri. Kwa hiyo na mimi nawaombea kwa Allah, yeye ndo ghani, mkwasi, ana uwezo wa kutosha kuwalipa nyinyi nyote kwa ujumla kile ambacho mlikifanya kwa ajili yetu. Allah atawalipa kila la kheri. Juhudi yoyote mlioichukua, ndogo au kubwa, Allah ataiweka kwenye mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Lakini pia na ana uwezo Allah wa kulipa katika hayo mlioyafanya hapa hapa duniani. Allah hakopeshwi. Kwa hivyo sitoendeleza sana maneno zaidi ya hayo mambo mawili, na nimeshayafanya. Nimewasalimia na halafu ninawashukuru kwa ushirikiano wenu. Labda kwa kumalizia maneno yangu haya machache niseme utamaduni huu ndo dini, huu wa kushikamana, kusaidiana katika shida na kuwa pamoja katika raha, ndo dini inavyotaka. Aya ziko nyingi, lakini nimesema sitaki nirefushe maneno, ningenukuu baadhi yake. Lakini huu ndo utamaduni wa dini yetu, watu kushikamana kwenye kheri, kwenye shari, kwenye furaha, kwenye msiba, kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo utamaduni huu tuendelee nao.
Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus, na tutapata faida yake hapa duniani na akhera pia. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.